Thank you very much, Engineer. Bahati hoye. Bahati mpo? Timana mpo? Ai, kuna watu wamelala. Ambia mtu mwenye amelala enda ukalala nyumbani. Sisi tunakesha. Ninataka nichukue nafasi hii nishukuru kwa kuwa mahali hapa, na nataka nirudie mahali penye mlianzia ndio nisikie vizuri. Bahati hoye. Bahati mpo? Timana be power. Unajua nimefurahia leo ku interact na watu wa Bahati kwa sababu ikiwa kule town, Nakuru Town West, ninasikiaga nduru ya kuaminika kule Bahati, na ninakasirika sana kwa sababu kuna mama ambaye tulimweka katika uongozi, kazi yake ni kwenda kupitisha finance bill, kazi yake ni kwenda kuimpeach Riggy G, kazi yake ni kukula pesa ya CDF. Aende asiende? Aende asiende? Kuna mzee mwingine huko kwenu ambaye ni mzee wa vipindi, tunamuoneaga kwa TV, tunamuoneaga kwa maredio, kazi yake ni mehemehe. Aende asiende? Aende asiende? Manabe wapi? Mnasema Manabe wapi? Mmesema Mary Justus what? 2027. Mary Justus 2027. Mary Justus 2027. Bas. Mheshimiwa Manabe, nimekuwa very excited. Na ninataka kuamini leo ya kwamba Bahati mkichagua mtu mwingine isipokuwa Manabe, mtakuwa mmekosea shetani, mmekosea Mungu na mmekosea watu wote wa Nakuru. Kwa hivyo tunakubaliana leo. Kwanza mnaona leo tumeletwa hapa, sio Karonga. Ambia mtu hapa sio Karonga bwana. Hapa ni Kanairo. Tumeletwa mpaka Kanairo kuja kusherehekea kukula dina pamoja na Muhesh. Alafu sasa tukirudi nyumbani tunaenda na uamuzi moja. Tunasema nini? One term. Malizia hiyo mzuri. Tunasema nini? Hebu rudia tena. Tunasema nini? One term. Ukiona mtu ambaye hasemi one term, ujue huyo hatuko pamoja. Amekuja kukula bure hapa. So otherwise, mimi naitwa Jimmy Wagakafu. Ninawania kiti cha MP Nakuru Town West. Hata pale tumesema ni no more term. Sababu ile mzee tuko naye pale pia ni mzee wa vipindi, ni mzee ambaye hana tofauti na hiyo mrembo ya kwenu. Na mimi natafutaka mrembo wa huyo mtu nakosa. Sijawahi ona. Si kazi hakuna. Sio sura hakuna. Ni mrembo wa nini? Ukiweka hiyo Irene hapa na uweke ng'ombe hapa, utachagua nani? Ukichukua hiyo mtu hapo na uweke gunia hapo, utachagua nini? Na ukiweka yeye hapo na uweke gani ingine? Usimalizie hapo, acha tuachie hapo. Thank you very much. Mimi nataka kumalizia kusema hivi, nimekuwa kwa sports. Mimi nimeajiriwa na sports. Nimekuwa games tutor pale Jomo Kenyatta High School for 7 years. Nimekuwa Egerton University for 2 years. Na nikamalizia pale Kabarak University kwa miaka 5. Ninajua ya kwamba sports inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Na kwa hivyo nikiona mheshimiwa ambaye ako na nia na moyo wa kusupport sports, hata siwezi ona usingizi nikisimama naye usiku kama huo. Madam Mary Justus, I want to congratulate you. You have done the best from my heart. The best from my heart. Vijana, niwaulize, kule kwenu Bahati, huyo mzee wenu wa vipindi, kuna kijana ashaitoa timu ya Dodori akapeleka ya Wanyororo? Huyo mama ako huko. Kuna mtu ametoa kwa timu ya Bahati akapeleka ya Kiamaina. Na leo tuko hapa usiku wa leo tukicelebrate Anapeleka vijana wapi? Majuu. Si majuu. This is the kind of the leaders we must support by fire, by force. Yes. Kwa pamoja. Mkijaribu kubadilisha wazo, na nitafuatilia. Mnajua mimi ndiye kiongozi wa aspirant wote wa DCP. Nitafuatilia nisikie vile Bahati mnasema, na ni uzuri kwamba leo tumelala na nyinyi. Kwa hivyo na Bahati tunasema ni one na hakuna kubadilisha. Vijana, be an example to the others ambao mmeacha nyuma. Mumeshikiliwa, mumeonyeshwa njia. Mkienda kule mkuwe role models, ili muende mtengenezee wengine wenye mmeacha nini nafasi. Kuna mzee pale alisema kuhusu discipline. Be disciplined enough. Msiende kule. Unajua pia Egypt ni kama Kenya. Hata kule ni ulimwengu. Kwa hivyo mkienda kule mjipeane kwa ulimwengu, then mtahuzunisha mioyo yetu. So be strong and be courageous, and we wish you all the best. From Egypt tunataka kusikia wanachezea Man U, wengine wanachezea Arsenal, wengine wanachezea Chelsea. Kwa sababu mimi ni shabiki wa Arsenal. Wakati nitaona mmoja wenu akiingia kwa hiyo timu, maana naomba tu hata kama nitakuwa mzee, nitakubali twende tukaone mechi huko. Thank you very much. May God bless you. May God do you good.